Roho yangu na ikuimbie jinsi.
Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Nelson John Swai, na kwa neema ya Mungu ni mwenyekiti wa fellowship wa diocese yetu ya Mashariki na Pwani. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kundi hili la fellowship. Na fellowship ni kwa lugha nyingine tunasema ni faraga, ni kuwa na faraga na Mungu. Tunaweza tukaingia ibadani asubuhi watu wote, lakini baadaye wakatokea watu ambao wanasema tufanye faraga na Mungu, na ndilo hili kinachoitwa fellowship. Kwa hiyo ni fellowship ni faraga. Na wale wasomaji wa Biblia tunakumbuka ya kwamba hata Yesu alipokuwa na wanafunzi wake alikuwa akihubiri, akifundisha, lakini akimaliza anaenda faraga na wanafunzi wake. Maana yake kwenda kuwafundisha zaidi, kuwaivisha zaidi, na ndilo likatokea hili neno linaitwa fellowship. Kwa hiyo sisi pia ni miongoni mwa wale ambao wanajitoa baada ya ibada za asubuhi, basi wanafika jioni kwa ajili ya kwenda kumshukuru Mungu, kuomba, kusifu, kuabudu na kujifunza neno la Mungu. Na kwa neema ya Mungu, Mungu ametupa kibali kama fellowship ya Diocese ya Mashariki na Pwani, tukiongozwa na Roho Mtakatifu kuona umuhimu wa kufanya misioni, na tumekuwa tukifanya misioni mara nyingi, lakini Mungu ametupa neema kwa kipindi hiki tuweze kwenda kufanya misioni kule Tabora tukishirikiana na ile diocese ya Magharibi Kati kwa ajili ya kupeleka injili, kupelekea watu wa Mungu injili na mahubiri ambayo tunatamani sana yafanyike baraka kwao, kuwatoa katika hali ya dhambi na kuwapeleka katika hali ya kumjua na kumsifu na kumwabudu Mungu aliye hai, kuwatoa kwenye kuabudu miungu mingine, kuwatoa kwenye kuishi maisha yasiyompendeza Mungu na kufikia maisha ambayo yanampendeza Mungu. Na kwa neema ya Mungu sana, Mungu ametupa neema ya kujiandaa na kujipanga kwa ajili ya ile misioni ya Tabora. Tumekuwa kwenye maombi muda mrefu tukiendelea na maombi, lakini tumekuwa pia tukijifundishana mambo mbalimbali kwa ajili ya ile misioni ya Tabora, kwa sababu kwa neema ya Mungu tutaenda wingi wa watu wasiopungua 100 kwenda kwenye ile misioni ya Tabora, na lengo letu ni kutapanyika katika eneo lote katika ile diocese ya Magharibi Kati kwa ajili ya watu kumsikia na kumfahamu Mungu aliye hai. Na Mungu akipenda kwa neema yake, ile misioni itaanza rasmi tarehe 15 mwezi wa 10 mpaka tarehe 22 mwezi wa 10. Lakini na baada ya hapo pia watakuwepo walimu ambao wataendelea kufundisha neno la Mungu kwa wale waliookoka na wale wenyeji wa kwetu kule wana fellowship na watu wote ambao watafika kwenye hiyo semina. Watakuwa na semina tena kwa ajili ya kwa muda wa siku 8 ambao wataendelea kumsikia na kumfahamu Mungu na kujifunza kwa kina. Kwa hiyo ni kuombe mtu wa Mungu unayesikia ujumbe huu mahali popote, uendelee kuombea jambo hili, uendelee kusimama na Mungu. Tunahitaji Mungu akaonekane, tunahitaji Mungu akadhihirike, tunahitaji ukuu na uwezo wa Mungu ukadhibitike. Kwa hiyo tunaomba sana uendelee kuliombea jambo hili ili Mungu yeye ndiye akaonekane, sisi tushuke sana, yeye akainuliwe katika jina la Yesu. Tunashukuru Mungu kwamba pia leo tulikuwa na semina kwa ajili ya wale wote ambao watasafiri kuelekea kule Diocese ya Magharibi Kati, na kwa neema ya Mungu mwitikio umekuwa mkubwa na mzuri sana wa wana maombi, lakini na wale ambao watasafiri pia kuelekea kwenye ile misioni. Na tumshukuru Mungu kwamba tumejifunza mambo mengi jinsi ya yale maeneo, kwa sababu kwa neema ya Mungu tulikuwa tumetangulia pia wachache kwa ajili ya kuangalia zile maeneo ambayo tutashukia, maeneo ambayo injili itafanyika, na kwa neema ya Mungu tumeshayafikia yote. Na tulikuwa tunawaambia habari ya pia maeneo, jinsi ya hali ya kule ilivyo, jinsi ambavyo inapaswa kuwa. Tuliwafundisha pia mambo mbalimbali, uvaaji mzuri wa Mkristo ambayo na wale watumishi inaowapasa kufanya, kuvaa vizuri, kuwa nadhifu, lakini pia kuwa watu wa maombi, kuwa na unyenyekevu, Kwa sababu tunaenda kwa wale watu si kwa sababu tunajua sana, lakini ni kwa sababu ya neema ya Mungu tu. Kwa hiyo kuambia habari ya unyenyekevu ili waweze kushuka, lakini tulikuwa tunazungumza pia habari ya kushirikiana na wale wenyeji wetu mahali popote tutakapokuwa, tushirikiane pamoja na wao, lakini tushirikiane na wale wa Dayosisi ya Magharibi Kati, kwamba tunashirikiana kila kitu pamoja na wao. Iwe ni maombi tushirikiane pamoja, ni sifa tushirikiane pamoja, tunaenda kushuhudia nyumba kwa nyumba tushirikiane nao pamoja, yani kuonyesha ushirikiano, kwa sababu sisi ni mwili mmoja wa Kristo Yesu. Haijalishi tumetoka mashariki na pwani, lakini na wao magharibi, lakini sisi wote ni mwili mmoja wa Kristo Yesu, na tunatamani tutumike kwa pamoja na kwa nguvu moja. Lengo letu moja ni kumwinua Kristo Yesu. Tumekuwa na semina mbalimbali na maombi mbalimbali huku tulikotokea, lakini pia niombe kwamba Mungu akipenda, Jumamosi ya tarehe 7 tutakutana tena na wale wote ambao watasafiri kuelekea kule Dayosisi ya Magharibi Kati. Tutakutana pia siku ya Ijumaa pale kwenye usharika wa Mbezi Luis kwa ajili ya semina ya namna ya kwenda kule. Kwa hiyo niombe sana wale wote ambao watasafiri, basi wanaposikia jambo hili wawe tayari kufika pale. Tutaanza ile semina saa 3 asubuhi na kuendelea, na wale wengine ikimpendeza Mungu tutaondoka tarehe 13 jioni, Ijumaa jioni, kuelekea kule Tabora kuamkia Jumanne, ili tuwe na muda mfupi wa mapumziko pia, na baada ya hapo Jumapili tuanze shamra shamra, kwa sababu sisi tunaenda kwa ajili ya huduma na kazi ya Mungu. Hatutakuwa na muda wa mapumziko. Kuanzia Jumapili kazi inaanza na tutafanya kazi mpaka tutakapomaliza, hakuna mapumziko. Mungu akutie nguvu na Mungu ataendelee kutuimarisha na kujiombea ulinzi wa Mungu ili Mungu aendelee kuwa pamoja nasi katika ile kazi. Haleluya.
Wewe ni chanzo, mwambie cha uhai